What's up, everybody? Ebana, people got crazy all over the internet baada ya usiku wa kuamkia leo kufanyika zile tuzo za Grammy za 67 zilizofanyika huko mjini Los Angeles, Marekani. Bana, tuzo za Grammy ni moja kati ya tuzo maarufu sana duniani kwa sababu tuzo hizi zinakuwa zinashirikisha wasanii wale wakubwa duniani kote. You know what I'm saying? Sasa bana, kinachoban kwenye internet ni baada ya Chris Brown kushinda tuzo yake ya pili baada ya miaka 13 ya misukosuko. Naposema miaka 13 ya misukosuko, namaanisha Chris Brown kukosekana kabisa mpaka kwenye nomination za Grammy. Watu wengi walikuwa wakilalamika na watu wengi, kila mtu akawa anakuja na story yake, lakini watu wengi wakawa wanaizungumzia ile story ya kwamba Chris Brown ananyanyaswa ama anafanyiwa vile baada ya kitendo alichomfanyia Rihanna mwaka 2009. Ikumbuke kwamba mwaka 2009 Chris Brown alijikuta katika hatia ama alikutwa katika hatia ya kumpiga ama kumassault aliyekuwa mpenzi wake Rihanna. Msanii huyu alimpiga mpenzi wake, walijibishana kidogo, ilihusishwa mambo ya kimapenzi na wivu. Chris Brown akajikuta anamuumiza Rihanna na Rihanna akamfungulia mashtaka, na siku hiyo inasemekana ilikuwa ni usiku wa tuzo za Grammy za mwaka 2009. So it's like Chris Brown ruined Rihanna's night for the Grammys. Sasa baada ya hapo ni kama Chris Brown Grammys zikawa zimemkataa hivi, waandaaji kama wakawa wamemweka kando. So watu wengi wakawa wanazungumza, and Chris alitumikia kifungo cha nje cha miaka 5, lakini pia na adhabu ya kufanya kazi za kijamii kwa miezi 6. Baada ya kutumikia adhabu yake, Chris Brown alizungumza kwa uchungu. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2017 ambapo alizungumza katika documentary moja, akaeleza kile ambacho kilitokea na kuonyesha kujutia kitendo alichokifanya, lakini aliomba msamaha na kusema ulikuwa ni utoto, lakini pia wivu wa mapenzi sometimes unaweza ukamdrive mtu crazy, akajikuta anafanya kile kitu ambacho hakutegemea kufanya. So with Chris Brown doing that, watu wengi wakawa wanasema kwamba hii issue inatakiwa iishe bwana. Chris mrudisheni kwenye tuzo cause he's doing good. Amekuwa akitoa album, amekuwa akitoa mziki, amekuwa akitoa music videos kali, lakini amekuwa haonekani. So mwaka huu recently kuna wasanii kama Snoop Dogg, 50 Cent pamoja na Justin Bieber walizungumza kila mtu kwa wakati wake, wakasema kwamba Chris Brown is the living Michael Jackson. Yani huyu ndiye mrithi wa msanii marehemu Michael Jackson. Walisema hivyo baada ya Chris Brown kuonyesha kufanya kazi nzuri non-stop, na recently amefanya show kubwa South Africa, amefanya siku mbili na siku zote hizo mbili ame sell out, lakini pia amefanya show kali vibaya sana. Hakuna mtu amewahi kufanya vile South Africa. So everyone was like, this is it man, Chris Brown anahitaji kupata Grammy. Yani kila mtu akawa anataka Grammy. So with people doing that, nafikiri Grammy wameona, lakini pia wamemweka kwenye nomination. Si hivyo tu, Chris Brown usiku wa kuamkia jana ameondoka na tuzo yake ya pili kwa kipengele cha the best R&B album of the year na album yake ya 1111 Deluxe. Watu wengi wamefurahi sana. I woke up to the internet burning, yo. I was like, hey, this is it. Watu wengi wamefurahi na comments zimekuwa ni nyingi, and believe me, Chris Brown ameshukuru kila time anakuwa na post picha ya kushukuru mashabiki zake, kuwashukuru waandaaji wa Grammy, lakini pia kumshukuru Mwenyezi Mungu na timu yake nzima ambao hawajawahi kumtupa mkono na kufanya vile ambavyo watu wengine wamewahi kufanya, yani kumkataa. Sasa tukizungumzia Grammy hizo hizo bana, Kendrick Lamar ni msanii ambaye ameua vibaya sana baada ya kuweka historia kwa usiku wa jana kuondoka na tuzo 5. Tuzo hizi 5 ameondoka nazo na ngoma yake ya Not Like Us. Hii ni diss track. Did you know that? Hii ni ngoma ambayo alitoa akimdiss Drake walipokuwa na utofauti, lakini hii ngoma imeibuka na kuwa ngoma iliyomletea mafanikio makubwa Kendrick Lamar. Ngoma hii imeondoka na tuzo katika kipengele cha Record of the Year, lakini pia Song of the Year, lakini Rap Song of the Year, Rap Performance of the Year. Oh my God, Kendrick Lamar ameondoka na tuzo zake 5, lakini ameongeza katika kabati yake zilikuwa tuzo 15 za Grammy na hizi 5 ameongeza zimekuwa ni tuzo 20. Oh my God. Usiku wa Grammy ulikuwa ni usiku wa kuweka historia. Historia nyingine bwana imewekwa na bidada Beyonce ama mwanamama Beyonce baada ya kuchukua tuzo yake ya 35. Ameongeza tuzo hiyo baada ya kuweka historia ya kuwa Black American wa kwanza kushinda tuzo ya kipengele cha Best Country Album. Watu wengi wamekuwa wakishinda ni wazungu, lakini pia mwanamama Shania Twain naye aliwahi kuweka historia ya kuwa msanii wa kwanza asiyetoka Marekani, yani Canadian artist, kushinda tuzo ya kwanza ya Best Country Album. Sasa this time around Beyonce ameingia katika historia, ameingia katika vitabu vya historia vya kuwa msanii wa kwanza mweusi, Marekani mweusi wa kwanza kushinda Best Country Album. Wasanii ambao wamekuwa wakishinda Country Album ni kama wasanii kama Chris Stapleton, lakini Roger Miller, lakini na kundi la Dixie Chicks ni miongoni mwa kundi ambalo limekuwa likishinda Grammy mara nyingi katika kipengele cha Best Country Album. This time around, history is made by Beyonce. She's the first black American to take home the first Grammy of Best Country Album. Going on, Bad Girl Tems kutoka nchini Nigeria pia ni msanii ambaye ameng'ara katika tuzo za Grammy, and of course ni msanii ambaye anaongoza, nafikiri naweza nikasema hivyo, msanii ambaye anafanya vizuri, msanii wa kike ambaye anaongoza kwa kupeleka Grammys nyumbani, having Grammys in her shelf at home. Hii Grammy yake ya pili baada ya kushinda Grammy yake ya kwanza mwaka jana katika ngoma aliyoshirikishwa na Future, lakini pia this time around ameshinda tuzo yake ya Grammy katika kipengele cha Best Afrobeat Performance na ngoma yake ya Love Me Jeje. Performance zake tunaziona bwana. She does good in her performances. Hey, yo, she deserves it. Bana, wasanii walioshinda tuzo wako wengi sana, lakini pia wasanii waliopendeza kwenye red carpet pamoja na Taylor Swift akiongoza, and yo, watu wengine wakaleta maajabu. Kendrick was the best kwa sababu alishikilia zile tuzo zake tano, lakini maajabu yaliyotokea kwenye red carpet ni baada ya Kanye West na mpenzi wake kutokea wakiwa wamevaa nguo ambazo hazipendezi. So yo, watu wameshangaa pale na wakasababisha waamue kuwatoa kwanza kwamba yo, this is not right, what you're doing is not right, there's a lot of cameras here bwana, mavazi kama haya haturuhusu kwenye Grammys. Hatujui Kanye West ataandika nini kwenye Twitter, maana mpaka sasa hivi amekaa kimya. Tumsubiri kwa sababu he's back on Twitter, namaanisha X. Mi naitwa Whitney Wanda, baki na Mpenja TV, usisahau kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye Instagram Mpenja TV.